Yes bwana, mambo vipi mzee mwenzangu?
Bwana, mambo safi kabisa.
Uko poa?
Niko poa sana.
Ah, mbona kama matumaini hivi hayapo, yani umepoa poa hivi?
Amna, mimi niko sawa kabisa.
Eh?
Niko sawa kabisa.
Mambo kule vipi, inakuwaje?
Mambo ni safi, mambo ni safi kwa sababu unajua mpira wa mchezo wa miguu, mpira wa miguu ni mchezo wa wazi. Sawa? Na ukiangalia kwa level ambayo amefikia Simba, mimi nafikiri Simba anaenda kuanzia alipoishia.
Wapi hapo?
Ni kweli Simba kwenye kundi lake, sawa, kwenye hatua ya timu ambazo zilikuwa kuaniwa kufuzu hatua ya nusu fainali, sawa, na timu iliyopoteza mechi pekee ndio timu ambayo imefungwa, sawa. Lakini ukiangalia katika hizi mechi, katika mechi ambazo zilikuwa ni beta zaidi, sawa, Simba imecheza mchezo mmoja mzuri sana, sawa. Kwa hiyo yote kwa yote, sawa, Simba imecheza mchezo mzuri na naona Simba anaenda Cairo na itapata ushindi tu mzuri tu.
Kipi ambacho kinakupa jeuri kwamba Simba mkienda Cairo mnakwenda kuibuka na ushindi na kuitoa National pale pale katika dimba la nyumbani?
Ukiangalia yenyewe Simba pamoja na squad yake na aina ya wachezaji wake wana utayari, kwa sababu tuliangalia mechi ya hatua ya awali, Simba alicheza na National, mechi ilikuwa nzuri na kwa dakika zote 90 naweza kusema Simba aliweza kuukamata mchezo. Unacheza na National Al Ahly, sawa? Hii ni timu bora kabisa barani Afrika, na ukizungumzia timu ambayo imechukua hichi kikombe mara nyingi unaizungumzia National. National imekuwa ni timu baba, sawa? Na ni timu ambayo imeweza kufanya vizuri, sawa, mara zote kwenye mashindano haya makubwa, lakini anakwenda kukutana na Simba ambayo hajawahi kuchukua hata mashindano hata kwa mara moja. Lakini Simba anakwenda kuonesha mchezo mzuri, anakwenda kumuuliza maswali magumu National, na tumeona mpira ambao umechezwa. Tuliangalia mechi nzuri, sawa. National ana mtu kama Anthony Modeste, sawa, ni mchezaji mwenye kiwango kikubwa, mchezaji mwenye level kubwa, lakini anakwenda ku defense dhidi ya Simba Sports Club. Kuna mtu kama Prince Tau ni mchezaji hatari, sawa, lakini anakwenda ku defense Simba dhidi ya Simba Sports Club. Kwa maana yake hapo anapata tafsiri kwamba Simba imejitoa kimasomaso kwamba lolote linaweza likatokea na inawezekana, kwa sababu ukiangalia yenyewe Simba ina wachezaji mmoja mmoja wenye uzoefu kucheza mashindano ya klabu bingwa.
Yes, umejaribu kugusia ukubwa na ufalme ambao anauonyesha National katika soka la bara la Afrika. Labda hili kama mwanasimba halikutishi kwa namna yoyote?
Hapana, unajua asiyekubali kushindwa si mshindani, sawa. Simba inaingia kushindana, sawa, hata kama tutashindwa, lakini sio kipolepole, kwa sababu nimejinasibu kwamba nina wachezaji ambao wenye uwezo wa kuamua hii mechi na wakafanya vizuri. Ukiangalia miaka karibuni ya nyuma, Simba ilikuwa ikutana na National Al Ahly, tushakufa goli 5 kama unakumbuka, lakini leo Simba tumekutana naye zaidi ya mara tatu mara mbili. Kama unakumbuka mechi ya kwanza imetoka 2-2, sawa. Simba anatangulia, National anakuja anarudisha. Tunatoka hapa tunakwenda Cairo, sawa. Simba anakwenda kufunga goli, National anakuja kurudisha goli ndani ya dakika 88. Kwa hiyo hapo anakuja kuona kwamba Simba imeimprove kwa namna moja ama nyingine. Kadri ya siku zinavyozidi kwenda, Simba nayo inazidi kuimprove. Leo hii tunaizungumzia Simba ambayo inakwenda kushindana, kuonesha ushindani dhidi ya National Al Ahly. Lakini miaka ya nyuma ulikuwa unazungumzia Simba na National, tulikuwa tunajiuliza itakuwaje hiyo mechi. Lakini leo hii Simba na National tunakwenda kuiangalia hii mechi kizaidi, na ukiangalia kwenye pichi Simba ana nafasi kubwa sana kwa sababu Simba ana wachezaji ambao wanaweza kucheza mipira yote, sawa, ni wazuri kwenda eda, ni wazuri kwenda chini. Pia vile vile Simba na quality players ambao wanaweza kujituma hasa kwa mfumo wa direct football, kwamba unaweza kukimbia kilomita nyingi. Ukiangalia squad ya Simba jinsi inavyocheza, tunamuona Che Malone Fondoh na Enoki Inonga Varane wanasogea mpaka karibia na zone ya mstari, na maana unaona ni timu ambayo inajiamini, tofauti na miaka ya nyuma kwamba Simba ikutana na National wanakwenda kufanya nini? Wanakwenda ku defense. Yeah.
Yes, bana, kitu kingine ambacho umejaribu kugusia ni namna wachezaji ambao mmekuwa nao kwenye kikosi chenu wanaweza kuamua matokeo sehemu yoyote, lakini pia umejaribu kugusia historia ya michezo miwili kabla ya mchezo wa Ijumaa ambao mlipoteza. Wakati mwalimu wa National Al Ahly Marcel Koller akiwa anahojiwa na vyombo, akizungumza na vyombo vya habari, alijaribu kuzungumza kwamba hawatuangalia historia ya mechi zilizopita, bali wanakuja kuhakikisha wanaimaliza mechi hapa hapa Dar es Salaam, na ndio ambacho kilitokea. Baada ya dakika 90, National 1 Simba 0. Unadhani historia ambayo wamekuwa wakitembea nayo Simba au kumbukumbu za michezo iliyopita hii haiwaumizi Simba kwa namna moja ama nyingine?
Hata mwalimu alishawahi kukiri, mwalimu wa National Al Ahly alishakukiri Miongoni mwa timu bora kabisa barani Afrika, Simba Sports Club ni timu bora, na mwalimu mwenyewe alijaribu kuzungumzia huu mchezo. Alizungumzia kwamba naenda kukutana na timu bora, timu ambayo kwa kila idara inanijua vizuri na mimi naifahamu. Simba na National sio mara ya kwanza kukutana. Simba inaifahamu vizuri National na National anaifahamu vizuri Simba. Ni kweli Simba imepoteza idadi ya goli moja kwenye huu mchezo, lakini kwa namna ukiangalia ule mchezo wenyewe Simba tu wamekosa utulivu, lakini alikuwa anaweza kuscore goli mbili mpaka tatu, kwa sababu Simba aliweza ku maintain mchezo na kutengeneza nafasi nyingi na kumiliki mpira na kucheza mpira wenye kuvutia, sio kumiliki mpira. Simba ukiangalia namna kwenye squad yake alikuwa anacheza mpira ambao unavutia, pasi zinapigwa zinaonekana, malengo yanaonekana na njia zinaonekana na hata mipango pia inaonekana. Yes.
Yes. Kwa kumalizia malizia, lakini kabla hatujahitimisha zaidi, Saido Ntibazonkiza binafsi unamuonaje kiwango chake huko kwa wale kwa upande ambao wanaamini anahitajika kuboresha zaidi, au huko upande ule ambao wanaamini ni wakati sasa mwalimu Benchikha kumweka pembeni, au aendelee kubaki kwenye kikosi cha kwanza kama ambavyo amekuwa akihudumu?
Ukiangalia Saido ni mchezaji mzuri, na Saido kitu ambacho kinakuja kutokea sasa hivi ni umri ambao ndio unamsaliti, lakini kwa standard anayoonyesha na quality ambayo anaonyesha Saido Ntibazonkiza, ukiangalia kwenye squad ya Simba kwenye eneo ambalo anacheza Saido kuna mtu kama Razaki Chasambi. Razaki ni mchezaji ambaye ana umri mdogo, lakini je, ukimuingiza uwanjani atakuofa kama kile kitu anachokuofa Saido Ntibazonkiza? Sawa. Kwa hiyo kwenye eneo lake Saido huwa anatimiza majukumu kwa namna fulani. Ukimwangalia Benchikha amekuwa ni mwalimu ambaye anacheza kimikakati na mipango mikubwa na maarifa. Sawa. Ukiangalia mechi ya juzi Benchikha aliingia na viungo wakabaji watatu, Abubakar Saa kwenye eneo la namba 6, Fabrice Ngoma kwenye eneo la namba 8 na juu akamweka Sadio Kanouté. Sawa. Saido na Clatous Chota Chama kutokea pembeni. Tafsiri yake kwamba anataka timu yake iwe na press kuanzia juu. Saido ni mzuri kwenye kupresi, kukaba, ni mzuri kwenye kukana mpira, kwenye kupiga 1-2, kufungua njia, kutengeneza chumba, pia ni mzuri kwenye kutengeneza nafasi na kwenda kuscore. Nafikiri tu ni umri ambao unamsaliti na pressure sijajua au kuchoka, lakini Saido bado ana deserve kwenda kuanza kwenye kikosi cha kwanza.
Yes. Nini kifanyike kuelekea mchezo ujao pale Cairo? Mwalimu afanye nini? Wachezaji wafanye nini? Nyinyi kama mashabiki, ambacho hatukukiona katika dimba la Benjamin William Mkapa.
Yote kwa yote yanawezekana kwa sababu National ni timu nzuri na Simba pia ni timu nzuri. National na wachezaji wazuri na Simba pia na wachezaji wazuri. Mimi nafikiri Simba tuende kucheza na National, lakini tutambue kwamba tunaenda kucheza na timu ambayo inacheza kimikakati na malengo zaidi. National Ahly anaweza asicheze mpira wenye kuvutia, lakini National akafocus kwenye malengo. Ukiangalia namna jinsi wanavyopata mpira, sawa, ni timu ambayo yote wachezaji wanatoka na kwenda kuliata kigoli, na wakiwa hawana mpira ni wote ambao wanashuka kuja kutengeneza mistari mitatu ya kuzuia. Kwa maana yake ikiwa anacheza na timu kama National Ahly, anacheza na timu kama Simba, National anaweza kuiheshimu Simba. Sisi Simba ni nani tushinde Sadio Kanouté na Luis Jose Miquissone? Tukamtumia faida Sadio Kanouté kwenye mipira ya kupiga vichwa, lakini Kanouté pia ni mzuri kwenye kupiga mashuti. Kwa hiyo inawezekana.
Yes. Kwa kumalizia kabisa bana, ndege, kwa taarifa ambazo zilitoka jana kwamba ndege imetolewa, unadhani ni mashabiki wapi wa Simba ambao wanastahili kwenda pale Misri? Wewe binafsi mawazo yako, ni mashabiki wa aina gani ambao wanapaswa kupata ile nafasi ya kwenda kuhakikisha kwamba wanaiunga timu mkono pale Misri siku ya Ijumaa?
Simba tumekuwa na kautaratibu chetu ambacho hatuweki matabaka. Unajua Simba, ndio maana ukaambiwa Simba ni nguvu moja, sawa? Simba ni ya wote, sawa? Nguvu ni moja, na maana nguvu haiwezi kuwa moja pasipo sisi wote kukubali kuunganisha nguvu, sawa? Simba hivi karibuni tumekuwa na utaratibu mzuri, sawa, kwa mashabiki mpaka kwa wachezaji. Simba ndio klabu pekee ambayo ikiwa inaacha wachezaji wa kuwaaga, wa kuwaendo, sawa? Ukiangalia hivi karibuni Simba imeachana na wachezaji wengi, lakini wale wachezaji hata ukiwaambia leo unatakiwa rudi Simba, wako tayari kurudi. Kwa sababu gani? Mashabiki wa Simba sisi wote tumekuwa ni kitu kimoja. Kwa hiyo mshabiki yote ambaye atapata nafasi ya kwenda kuishabikia, kuwakilisha Simba, sawa, kwa sababu sisi wote tunajenga nyumba moja. Kwa hiyo haina haja ya kugombania vito, sawa eh? Sisi Simba tuna matabaka. Sisi Simba ni kitu kimoja, na mtu yote ambaye atapata fursa kwenda kushabikia Simba ni kitu kizuri.
Kwamba hii sio ndege ya shua peke yake, si ndio? Ama
Simba tuna mfumo huo. Simba ni ya wote, Simba ni ya wote, na ndio maana ukiangalia Simba, sawa, yenyewe tu imejitengeneza kwenye mfumo ya amani na upendo, sawa. Simba ni timu ambayo inajua kupata, inajua kukosa, inajua kufungwa, inajua kudraw, inajua kusuluhu. Hatukikata mashabiki wa Simba sisi tumestiki sana kwenye mchezo na tuna tempa nzuri ya mchezo, hatunaangalia mpira. Sisi hatuna miemko.
Sawa, kama tungekuwa na miemko hivi unavyoniuliza maswali ningeanza kutajia majina ya wachezaji mmoja mmoja, kwa sababu ukizungumzia miongoni mwa timu ambazo zina wachezaji wenye majina makubwa, Simba na wachezaji wenye majina makubwa, lakini tumesiki kama Simba kama timu kwamba tunakwenda kupambana, sisi mashabiki tunaungana na timu, tutapata matokeo.
Bana, shukrani sana Mose.
Amina, amina.
Karibu sana ndani ya Simba Fans TV.
Nashukuru kaka, tuko pamoja.